Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni hatia? Watu wawache hizo bwana. Sijui kama tunaelewana. Na tumewaambia punguzeni madharau kidogo. Na mkizidi tutakutana kwa debe. Ama kwani iko kura ya mitumba kwa debe? Unajua kuna jamaa mwingine aliniambia, sasa huyu bwana Kitendawili anapigana na mtumba. Anasema hataki mtumba. Niwaulize, kama huyu bwana Kitendawili alikuwa nguo, ameanguka mara 5. Kama alikuwa nguo, si yeye mwenyewe angekuwa tayari amekuwa mtumba? Sasa mtumba moja inashindana na mtumba ingine. Ama sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Njukini tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo tumekuja kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuunde hii serikali pamoja na nyinyi watu wa Taita Taveta mwaka huu. Mtakubali tuunde hiyo serikali? Mtakubali? Tuko na deni yenu ya maji, na mimi nataka niwahakikishie tuko na deni yenu ya maji ya mambo ya Mzima tu. Hiyo kandarasi imeshatengenezwa, kila kitu imekamilika. Hawa watu wa handshake wamekwamisha, lakini sasa tunahesabu siku zao na siku. Imebaki wiki ngapi? Si imebaki wiki 2? Tumalizane na hawa jamaa waende nyumbani ndio tuendelee na kazi. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio nimekuja hapa kuomba kura yenu. Nimekuja kuomba kura yenu jameni watu wa Njukini. Naomba kura yenu. Mtatupatia kura zenu tuweze kuunda hii serikali. Hebu nione wala anasema tutapatia hii kura zenu. Haya. Niko na swali moja peke yake. Swali moja. So only one question. Mtanisaidia kujibu? Swali moja. Sasa si mnajua mimi nashindana na ule jamaa ule wa risasi moja, Bwana Kitendawili, si ndio? Ama sasa kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Tuache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Taita Taveta, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, si barabara hii tumejenga kutoka Mwatate mpaka Taveta, si tumejenga ingine mpaka Bura, si tumeunganisha stima. Mlikuwa na watu 13,000, saa hii tumefikisha watu 80,000. Si tumejenga colleges 3 mpya hapa Taita Taveta County, si tumeweka equipment yenu ya ICU kwa Voi na tumeweka ingine hapa Taveta. Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Taita Taveta iko wapi? Kazi gani amefanya? Kuna kazi yote amefanya? Ya barabara amefanya? Ya stima amefanya? Ya maji amefanya? Kusomesha watoto wenu amefanya? Hata pesa peke yake ya kanisa mumesikia amelete sadaka mahali popote? Mimi nauliza nyinyi. Sasa si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyu Hasla mmeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Tuko pamoja jameni? Tumekubaliana? Tafadhali mkubali tuunde hii serikali pamoja, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuwapangie kilimo, tuondoe njaa. Ama mnasemaje? Sawa sawa. Mtanisaidia tupeleke mzee wa Kitendawili nyumbani? Mimi nauliza nyinyi, si ametusumbua ya kutosha? Alisumbuana na Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Akasumbuana na Kibaki, sijui mkeka imefanya nini, sijui carpet imefanya nini. Ndio huyu amekuja kuhangaika na Uhuru mpaka akatupeleka kwa rege. Hata ule Kalonzo wetu Amemwangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Sasa kusema ukweli, huyu bwana Kitendawili amemwangaisha Kalonzo, hajamwangaisha? Si amemwangaisha huyo mzee mpaka Kalonzo siku hizi anakaa kama kuchanganyikiwa. Sasa mimi nauliza wewe, si walikuwa na makubaliano na Kalonzo? Kalonzo akamsupport mara ya kwanza, akamsupport mara ya pili, kufika mara ya tatu Kalonzo akamwambia, nitaonekana mjinga nikiendelea kusupport wewe, si hata wewe usupport mimi? Si alikataa? Akampigisha round round round, mwisho tena nikasikia Kalonzo tena amekubali kusupport yeye. Sijui mtu ya kitendawili, sijui iko na kamote, sijui iko na nini. Lakini sikizeni, eh? Hata baada ya Kalonzo kukubali, si ndio? Si Kalonzo amekubali kusupport yeye mara ngapi? Mara ya ngapi? Mara ya tatu. Umesoma kufika darasa la hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu amekusupport miaka 10 alafu unajifanya ati umesahau jina yake, unakuja kumuuliza ati wewe unaitwa nani? Sio ni madharau makubwa sana? Tafadhali munisaidie ili tukomeshe huyu mtu awache kutesa watu. Tafadhali munisaidie tupeleke huyu mzee wa kitendawili nyumbani. Mtanisaidia? Mtanisaidia? Wale tafadhali. Ati sasa huyu mtu ya kitendawili, ati baada hata ya kufanyisha Kalonzo interview, mtu amesoma wakili, ati akamwambia Kalonzo ameanguka interview. Inawezekana Kalonzo kuanguka interview? Si ni ile madharau yake? Ati sasa amemwambia Kalonzo ati sasa atamuunga mkono 2037. Sasa 2037 Kalonzo atakuwa miaka ngapi? Si karibu mwaka 100? Sio ni kumdanganya? Huyu kitendawili ni mkora, si mkora? Ni tapeli, si tapeli? Ni mrongo, si mrongo? Tumpeleke nyumbani. Tafadhali mkubali tupeleke huyu mtu nyumbani awache kutesa watu dunia hii. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mko tayari tuunde hiyo serikali? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tuko tayari. Tafadhali watu wa Taita Taveta County, mi naomba kura ya huyu Mruttu awe gavana wetu. Huyu Mruttu anatosha ama atoshi? Naombea huyu Mruttu gavana, na huyu mama wetu wa kaunti, Mama Haika Mizighi, naomba kura ya Mama Haika. Na huyu kijana anaitwa Dimas, eh? Sawa sawa, wacha nimpatie ndugu yangu Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa kutoka kule Machakos. Wape makofi.